Naam, mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya BBI, kaunti kadhaa asubuhi leo zimepitisha mswada wa BBI ikiwemo kaunti ya Nakuru, Murang'a, Nyeri, Makueni, Kakamega na kaunti ya Bungoma. Hebu kwa sasa tuelekee kule katika kaunti ya Nyeri tuwasikilize pale wawakilishi wadi wakisherehekea kura ya kusema ndio kwa mswada wa BBI. Ya Nyeri, wakiwemo pia wananchi ambao wameweza kuhudhuria hafla hii kuweza kushuhudia hawa viongozi wakisherehekea hatua hiyo ambayo imepigwa asubuhi ya leo. Vile vile mtazamaji, kumbuka kwamba kaunti ya hivi punde kuweza kukubali mswada wa BBI ni kaunti ya Lamu na kuweka idadi ya mabunge ambayo kufikia sasa asubuhi ya leo yamepitisha mswada wa BBI kuwa mabunge ya kaunti 7 ambayo kwa sasa basi tunaweza sema kwamba wameweza kufikisha idadi hiyo, idadi ya mabunge 19 ambayo sasa amepitisha mswada wa BBI kufikia sasa, taarifa ambazo bila shaka tunazipokea katika studio zetu asubuhi ya leo. Basi ni kwa hiyo taarifa, mtazamaji, naomba nipate mapumziko kifupi. Nilikuwa nimekuuliza, je, unakubali kwamba ama unaitikia kwamba kinara wa chama cha ODM anakubaliwa ama anafaa kuwaunga mkono, anafaa kuunga mkono viongozi wengine kama vile Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na mwenzake Moses Wetangula katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022? Je, unahisi kwamba kinara wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga